Heshima yako.
Nashukuru, alhamdulillah, ushindi tulioupata tunashukuru Mungu mpaka dakika tuliofikia. Onyo tunaonywa, hatumtaki aliyoondoka. Anatuambia sisi kwamba sisi alikuwa anakula ugali kwa sukari. Hatuna shida naye, Yanga yetu tumelizika naye, hatuna shida naye, arudi alikotoka. Hatuna shida, Yanga tumekubaliana naye daima mwiko mbele kwa mbele. Hatumtaki Faisali. Faisali hatumtaki. Wakubwa mnamng'ang'ania Faisali wa nini? Tumekubali na Yanga yetu tokea ameondoka Yanga tunashinda, tunakwenda mbele kwa mbele daima mwiko. Hatumtaki Faisali, hatumtaki, atakuja kutuletea uchawi tu.
Kwani nani anayemng'ang'ania mwenzake? Yanga anamng'ang'ania Faisali ama Faisali anang'ang'ania Yanga?
Faisali anaing'ang'ania Yanga, hatumtaki. Hatumtaki Faisali, aende Simba. Simba anaokota mizoga mikungulu. Hatuna shida kama alivyomchukua Morosani. Morosani karudi Jangwani na wanamdanganya, wanasema Azamu ndo wanamchukua. Azamu hawamtaki. Kumbe wao Simba ndo wanamdanganya nani? Faisali. Wachukue Simba wanaokota mizoga kunguru wa baharini.
Faisali ni mchezaji wenu, kawafanyia mengi mazuri. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme hatumtaki Faisali?
Kuondoka kwake hakuna heshima. Kaondoka kwa kukandia na mpaka anamalizia anatuambia kwamba tulikuwa tunampa ugali na sukari. Mama yake alikuwa anakula hela ya Yanga mpaka mwanzo mwisho mpaka leo. Kwa nini juzi kalia?
Walikuwa hawajui hata gari.
Alikuwa hajui nyumba ya bati, alikuwa hajui, alikuwa analalia makuti. Yanga wamemnyanyua leo, anajidai yeye kuipondea Yanga kwamba alikuwa anakula sukari. Sukari ya kuiona kama hii sukari. Hatuna shida na Faisali, tumelizika na Yanga yetu.
Yes. Lakini kweli uongozi wa Yanga walikuwa hawajapitia magumu kiasi kwamba hadi kuweza kumlisha Faisali ugali kwa sukari?
Wamepitia kama wamepitia, hata unaambiwa hivi, mimi mwenyewe bado mdogo nilikunywa uji na chumvi kwa mama mpaka nimetoka. Siwezi kumwambia mama yangu kwa nini nimekunywa uji na chumvi. Mama yangu karizika na kipato cha chumvi, sasa yeye anataka sukari akale kwao, hatuna shida naye.
Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi. Alichokifanya Faisali ni kudai haki yake. Unahisi amekosea wapi? Kudai haki yake kweli unamwona mbaya?
Faisali kwa kudai haki angekwenda taratibu, angepata haki yake, lakini kaja juu anakwambia kata mti panda mti, kaondoka. Hana namba, namba zote wamefikia wenzia, atakuja kuweka kukaa wapi? Atuchafulie. Kama akitaka kurudi Jangwani atasugua gaga.
Kwa maana kwamba Faisali akirudi Jangwani hawezi tena kupata namba.
Namba hana, akae ule ugali aliyokuwa amesema kwamba ugali wa sukari, ataendelea kula ugali wa magadi.
Wewe ni mzazi, hebu mshauri kitu chochote Faisali ambacho ni kizuri kwa hiki ambacho amekifanya.
Akitaka kurudi Jangwani, akiri makosa aliyotukana, apigwe faini Jangwani. Tunamkaribisha aje asugue gaga.
Kama mashabiki wa klabu ya Yanga, let's say Faisali anarudi, mpo tayari kumpokea?
Tutampokea kama alivyotuponda kwamba sisi tunampa ugali na sukari, atakula chumvi. Hatacheza, atasugua gaga zaidi ya miaka miwili mpaka 2025.
Kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, unahisi kuna mtu ambaye ana kiwango cha kumzidi Faisali?
Faisali hana jinsi ya ana fani ya kuingia kwa Yanga iliyokuwepo. Aende Simba. Simba si wanaokota mizoga, achukue, si hatuna shida naye. Mzoga ule.
Kumbuka amewafanyia makubwa mengi.
Katufanyia sana makubwa, lakini ametukandia. Asingetukandia tungempokea shangwe na vigelegele. Lakini mwenzake mbona Morosani tumemvalisha chupi na tulikuwa tunamtembeza, lakini kaja kakili, tumempokea uwanjani na mtoto anapiga ngoma, sasa hivi anaumwa. Tunamwambia mtoto kaa tulia, namba yako iko pale pale.
Asante. Faisali sasa hivi nyinyi hamumtaki kwa hiki kilichotokea.
Hatumtaki, katukandia kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi anatutangazia sisi kwamba tumempa ugali na sukari. Sukari hajaiona. Mama yake kalelewa na Yanga mpaka mwanzo. Kama alikuwa analala kwenye nyumba ya makuti, sasa hivi analala kwenye nyumba ya bati. Nani sio Yanga?
Sawa sawa, kwa sahihi kabisa. Cha kuongezea.
Yani hatuna raha naye. Kwanza kubwa akimleta, yani atacheza tu, lakini ajiandae maji yako kwenye chupa.
Nikurudishe nyuma kidogo, msimu uliopita tarehe 4 mwezi wa 12, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison, dakika 88, Faisal ndiye mchezaji pekee aliweza kushinda goli, mkaondoka kwa ushindi. Hujaweza kumkumbuka kwa siku ya leo kwa hili lilotokea?
Hatujamkataa kwamba katutendea mema mpaka dakika sasa.
Tunashukuru alhamdulillah, lakini yeye hakutaka jema uondokaji wake kwa kukandia. Sisi alituacha kwenye magumu kwamba tulikuwa kwenye timu tunacheza na Azam.